Dozen Selection.
Jamaa anaitwa PNC Shino, au sio? Ni moja kati ya mchizi ambaye alimake line back in the days na alitengeneza ngoma nyingi sana. Ni aje brother?
Da, kama kawaida ndugu yangu.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hauonekani ndugu yangu siku hizi.
Ni kweli mambo yanakuwa tu ni mengi, si unajua harakati kama hivyo tu.
Hivi PNC mbali na kutengeneza muziki na kuwa studio, maisha studio, mchongo gani ambao anaufanya akiwa nje kabisa, life la kawaida?
Nikiwa nje kuna mishe huwa nazifanya tu za kawaida. Pia kuna issue pia za kilimo huwa tunafanya. Yaani mishemishe tu za maisha za kawaida ambazo ni binafsi nazifanya, hizo ni za kwangu nazijua.
Ah, okay, kwa sasa hivi unajihusisha na kilimo cha nini?
Sana sana ni mazao tofauti tofauti. Kuua mara nyingi kuna mamangu mdogo na kwa kuna msimu ukitokea labda wa mahindi na ananiambia fanya hivi, tufanye hiki, tufanye hiki, mimi nafanya. Kwa hiyo ndio hivyo huwaga ananifanyia kule na vitu vyangu anaviendesha yeye. Kwa sababu pia kuna mdogo wetu yupo ambapo anakuwa anasaidiwa pia kutokana tu na haya maisha ambayo mimi huwa napeleka.
Kuna kipindi watu walisema PNC amefeli kimuziki na sasa hivi hasikiki tena kama zamani. Shida ilikuwa ni nini mpaka ukafikia hatua hiyo?
Ndio. Ni sawa, ni kweli kabisa kuteleza sio kuanguka. Ni kweli nilifeli, ni kweli nimeteleza niseme. Kwa hiyo siwezi nikakataa kwa sababu vitu vyote vinaeleweka. Muda mrefu niko nje ya mziki. Lakini kwa hivi sasa pia nipo nafanya kazi zangu, nimeanza kurudi hewani kwa ngoma zangu ambazo zitakuwa ni kali zaidi na zaidi. Kitu kilichosababisha mimi mwanzo nilikuwa nafanya kazi na mtanashati, yani nafanya kazi na lebo hizi, nilikuwa nasimamiwa. Kwa hiyo sasa katika kusimamiwa huko vitu vingi sana nilikuwa sivijui, siwezi kuvijua vitu vyote vinavyofanyika. Na nilikuwa nikiona kila kitu ni mteremko tu, ni mteremko tu. Sasa baada ya kuwa hakuna tena mtu ambaye ananisimamia, hakuna ofisi ninayofanya kazi tena. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana mimi kuanza tena kufikiria ni jinsi gani nitaanza tena kupambana niweze kuinuka mimi kama mimi sasa. Na nilikuwa hilo ndio limenifanya mpaka nikawa niko kimya, kwa sababu nilikuwa na imani ile nikae nisubirie mpaka nipate management mpya. Na ndio kitu kilichonifanya mpaka nikawa ninakuwa kimya, nakuwa kimya, nakuwa kimya mpaka kimya kikaendelea. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kuamka na kupambana mimi kama mimi. Nimegundua kwamba sio kitu kizuri kukaa kusubiria mpaka mtu akushike. Kwa hiyo lazima kwanza upambane wewe mwenyewe, yanavyokuja kutokea kwa baadaye ni sawa, utaendelea na kazi zako zingine.
Kwa tuseme tangu ulivyotoka Mtanashati ya kupata management nyingine tena kukusimamia.
Sikupata management tena. Hao ndio kitu ambacho kimenifanya nikawa niko kimya sana kwa muda mrefu. Alafu pia hata management nilizokuwa nikizipata nafikiri nazo zimechangia, kwa sababu au niseme kufanya kazi kwa kukurupuka sijui, kwa sababu unaweza kuwa unafanya kazi na mtu mikataba inakuwa ni yani ya kawaida kawaida sana. Hiyo nayo inachangia, kwa sababu kama ingekuwa mikataba na pia kuna wanasheria wetu labda tuliokuwa nao, ingekuwa nafikiri hata kama mtu anakuja kuachana na wewe, yani mikataba haivunjiki ovyo ovyo. Yani ingekuwa kuna mambo ambayo yanaendelea na isingekuwa ni rahisi rahisi kuvunjika tu.
Kwa tuseme mkataba, wakati unasaini mkataba, ulikuwa unausoma mkataba, yani mkataba unataka nini na nini na vitu vingine kama hivyo.
Lakini Mkataba niliusoma, lakini kuna vitu pia sikuwa navielewa sana. Nilisoma ni Kiswahili kabisa, lakini kuna vitu vingine nimekuja kugundua watu wasanii pia wanatakiwa na wanasheria wako. Unajua sisi tunapokuwa tunataka kufanya kitu labda kupiga hatua fulani, yani haswa haswa wewe unachokimbilia ni kuangalia tu mimi ngoja kwanza mtu anisaidie. Kumbe hii ni kazi, unatakiwa mtu ufanye kazi kweli. Sasa vitu hivyo unavyokuwa huvijui unakurupuka kwa kuona kwamba hapa nimepata dodo, kumbe kuna vitu vingine bila kuvijua kwa baadaye vitakukosti. Kwa hivyo ndio vitu vilivyonifanya nimeteleza sehemu moja.
Okay, sawa. Sasa hebu tuambie sasa hivi PMC au sio? PNC ana utaratibu gani wa kuanza kurelease ngoma baada ya kukubali kwamba bana sina management, nimekosa management kwa muda mrefu? Unafanyaje sasa hivi? Umeanza kurelease peke yako au umepata management nyingine?
Sasa hivi nimeanza nafanya kazi zangu mimi kama mimi, na kuna watu tu ambao huwa tunasaidizana, ni washikaji niseme, sio mameneja, ni washikaji, ni kama Wewe hapo, labda kuna mtu mwingine ambao ni washikaji zangu ambao ni wa karibu pia wananipa mawazo, ushauri wa hapa na pale. Unajua mtu anaweza akakutia moyo tu, lakini ikawa ni kitu kikubwa, ni kama zaidi ya kukupa pesa, akakuonyesha hata njia tu bana, ungefanya hiki kingekuwa hivi. Kwa hiyo pia watu wananisupport tu, sio mameneja zangu, ni washikaji zangu tu ambao wamekuwa nao karibu, na pia wamekuwa wakinipa hamasa sana kuniambia, wewe kwa nini unakaa kimya, wewe bado una nafasi ya kuweza kufanya kazi zako zikaenda, kwa sababu bado unao uwezo, bado kijana, japo umeanza game yako kitambo, lakini bado unafaa kabisa.
Kuna zile rumors walikuwa wanadai kwamba baada ya kuachana na management yako ya zamani na ukaona mambo yanayumba, au sio? Ulijiingiza kwenye mtungi na matumizi labda ya kunywa sana pombe na nini.
Ndio.
Ni mawazo alikuwa anapelekea vile au ilikuwaje pia?
Ni kweli kuna muda nilikuwa sina mwili huu. Unaona sasa hivi mpaka ninanenepa. Nilikuwa nimejidanganya kimawazo. Nilijikuta sasa mimi nikaona ili nifute haya mawazo ya kukutana na watu wananiuliza vipi kazi mpya lini, kazi mpya lini? We mbona unanyamaza wakati wewe unaweza? Inakuwaje? Yaani hayo mawazo ya kunipa ndio yalikuwa yananipeleka sasa mimi nakuwa naenda lesi sana, nikajikuta anachukulia poa tu vitu fulani hivi kama hivyo kupiga mtungi, kukutana na kampani ambazo hazina maana, mtu anachukulia tu twenzetu bwana huko akutoe labda uka refresh akili, kumbe unazidi kujichanganya. Baadaye nikaja kusanuka, nikamjua Mungu sana, nikawa naenda kanisani naomba Mungu, japo ilikuwa ni ngumu sana mimi kuondoka kwenye hiyo hali. Nilikuwa naomba Mungu nisaidie niweze kuachana na hii kitu. Kwa nakunywa labda kama nakunywa kidogo, lakini naona inanichanganya sana. Kwa hiyo nikaona kabisa kumbe huko nakoelekea sio kwenye kitu ambacho ni kizuri kwangu, kwa sababu kitu kidogo tu nakifanya lakini kinaniharibia sana kwenye akili yangu. Nikaamua kuachana na hivyo vitu, na Mwenyezi Mungu pia maombi alisaidia mpaka nikaachana kabisa na mambo hayo, na ndio maana nimeweza kusimama na naweza kufanya kazi zangu tena mimi kama mimi. Na sasa hivi nimeachia kazi mpya, nimefanya na zaidi inaitwa Siakti. Watu nafikiri wamepata kusikiliza videos na inakuja na vitu vingine vipo kibao tu, nafanya studio tofauti tofauti.
Kwa tuseme PNC sasa hivi umeokoka wewe.
Wimbo wangu siwezi sema nimeokoka. Mimi siwezi sema nimeokoka. Kuokoka bana ni Mwenyezi Mungu na yeye anajua.
Lakini mtungi upigi tena.
Lakini ni mtu ambaye napenda kwenda kanisani. Habari hiyo situmii kabisa, yani hata sitaki hata kuigusa.
Au si?
Yani sipo kabisa huko sasa.
Wakati upo kitani, unaweza kunikumbusha tukio lolote ambalo lilitokea na huwezi kulisahau, yani kabla hujatoa hii project yako mpya?
Wakati niko mtaani, tukio ambalo lishawahi kutokea siwezi kulisahau. Matukio yako mengi, matukio yako mengi sana, ila ambao siwezi kusahau labda naweza nikasema ni ajali ambayo yani sijawahi ni ajali ambayo sijawahi kutegemea, yani wala sijawahi kuona, yani kwa ni mtu wa kusikiaga tu. Yani mimi nilikuwa nipo kwenye usafiri, namaanisha usafiri wa Republic, na safiri naenda zangu sehemu fulani, natoka kwenye mishemishe zangu, lakini ile gari nilikuwa nimepanda hiyo ilikuwa kubutuliwa na lori, yani nilijikuta ni najipangusa nachomoa vioo kwenye ngozi hivi. Kwa hiyo hilo ndilo tukio ambalo ni kubwa ambalo siwezi kulisahau, ambalo limenitokea, ambapo nilikuwa naona tu yani ajali isikie tu, lakini hiyo ndio kitu ambayo ni kubwa kwangu ambayo imenitokea. Nikaona kabisa kumbe Israeli alikuwa anamvizia vizia kiasi hiki.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi unafanya kazi na washikaji na watu wa karibu ndo wanakusupport, au sio? Na nani analipa studio time na cost nyingine zozote?
Ndio.
Kama sasa hivi umesema soon video inatoka, nani atailipia na vingine vingine kibao?
Sasa hivi studio huwa tunafanya kwa na washikaji sana sana ni watu ambao washikaji zangu wa karibu, kwa sababu pia hata nimefanya kazi hii ya muziki ni muda mrefu. Unajua kuna yule mshikaji anakaa anafikiria da PNC bana yupo ni ndugu yetu, yuko kitambo tuko naye kwenye huu ulimwengu, sasa kwa nini tumuache hivi? Labda kuna vitu fulani vikashindikana tu kuvifanya kukusaidia, akaamua labda tusaidizane. Labda mtu anaweza akasema bana tunafanya kazi, labda mimi kwenye hii kazi nitafaidika hivi na wewe utafaidika hivi. Basi kwa maelewano tu ambayo yatakuwa ni sawa tunafanya kazi.
Umekaa nje sana kwa muda mrefu. Msanii gani ambaye anakuvutia sana sasa hivi, anafanya style kama ya kwako hivi na unaona Mimi huyu jamaa ndo nilimuinspire na anafanya muziki mzuri sasa hivi.
Wasanii wako wengi sasa hizi wanaonivutia. Kiukweli kabisa, kwanza mziki umekuwa umebadilika. Mwenyewe kuna baadhi ya wasanii kabisa nikiwasikiliza huwa na enjoy hata kazi zao. Sana sana msanii wananivutia wasanii wote, lakini kuna kazi za wasanii ambazo zinanivutiaga zaidi kuzisikiliza hata nikiwa niko nyumbani. Napenda kusikilizaga kazi za Marioo, napenda kusikilizaga kazi za Harmonize, napenda kusikiliza kazi za Diamond, napenda kusikiliza kazi za Alikiba, napenda kusikiliza kazi za huyu dogo huyu nani anajiita huyu nani huyu dogo aliimba Jay Melody. Napenda kusikiliza kazi ya Jay Melody. Napenda pia kusikiliza kazi za wasanii wengine kama Amini. Amini kuna wimbo ametoa mzuri sana na upenda, amefanya na Lina. Pia napenda kusikiliza. Yaani kuna wengi sana, nikisema niwataje hapa nitataja mpaka kipindi kitaisha. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho ulikuwa umekimiss kwenye sanaa na unatamani siku moja kiwe, yani ndoto yako itimie.
Ni kweli kabisa. Mimi siku zote hata katika sanaa yangu tangu nimeanza kufanya, hakuna mafanikio makubwa sana niliyowahi kuyapata. Yaani japo kweli mziki nimefanya, lakini kuna mafanikio ambayo nilishawahi kuyapata, ila sio makubwa ambayo ya kusema mimi niseme mziki umenifanyia hiki. Yaani bado naudai sana. Kwa hiyo natamani sana ndoto zangu ziweze kutimia, niweze kufikia mafanikio ambayo ni makubwa. Kwa sasa hivi mziki wa sasa hivi unalipa tofauti na ile kipindi chetu. Ilikuwa bado kidogo kuna vitu haviko sawa. Ila sasa hivi mziki umekuwa sawa, mambo yamekuwa ni mengi, muda umekuwa mchache. Yaani naamini kabisa kwa sasa hivi mtu ukifanya kitu kikikaa sawa, unaweza ukafika sehemu nzuri na ukajikuta una mafanikio ambayo ni mazuri zaidi na mtu asishangae.
Bana, nikushukuru sana kwa interview, kwa kuja, lakini nataka uongee na Watanzania kupitia kamera hii. Wanataka kusikia kutoka kwa PNC kwamba nini anahitaji kwa Watanzania na michongo mingine kibao.
Napenda kuambia tu Watanzania ambao pia walinipokea na kunikaribisha kwenye ulimwengu wa muziki. Mimi naitwa PNC. Ukinifuata Instagram natumia PNC_Shino. Napenda sana support yenu, tuendelee kusapotiana kwani nyinyi ndio mnaweza kunitia mimi nguvu ya kuweza kufanya mambo mengi. Wengi wanakata tamaa kwa kuona watu wao wamewakataa, lakini mimi naamini nyie mko pamoja na mimi na tuendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo tupeane support, tazidi kuachia kazi mpya hii hapo nimefanya na zaidi inaitwa Siakti. I have a true love, kwako si akti. Nipe mapenzi na tinati, oh oh, kwako si akti. I have a true love. Bana, ngoma kali nimefanya na producer Dupa ambaye amefanya pia ngoma ya Rich Mavoko, mwanangu kitambo. Pia akashanifanyia ngoma kama yule yule. Tuna vingi vinakuja.